Mfahamu Muammar Gadaffi na kisa cha shukrani ya punda ni mateke. Mwandalizi ni Victor Omolo, msomaji ni Webster Wesonga. Imeletwa kwako na The Storybook. Vya bure huondoa akili, walisema Wahaha wa Kigoma, inayoelezea aliyomkuta Muammar Gadaffi na watu wake aliowapa kila kitu, alafu akamuua kama kibaka na kumzika kusikojulikana. Waafrika tukalia kumpoteza Masia, wazungu wakashangilia kumpoteza mfadhili wa magaidi duniani. Rais Ronald Reagan alimuita Mad Dog kwa sababu ya gwaride aliwachezesha kwa miaka 42 ya utawala wake. Aliapa kuwatafuna mabeberu popote walipo. Akaja kutafunwa na wale aliowalisha na kusaza. Tangu Libya ipate uhuru ile tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 1951, wenyeji walibaki kuchunga mbuzi na ngamia, huku wageni wakichimba mafuta na kwenda kujenga Ulaya na Marekani. Yaani wazungu walikunywa mafuta, wenyeji wakanywa harufu yake. Bora sisi tuliambulia shanga bwana, dhahabu ikaondoka kuliko hao walioambulia harufu ya mafuta. Kwanza mafuta ni hatari sana kwa afya, lakini shanga ni kiburudisho cha mwili sana bwana. Kuzaliwa kwa Gadaffi kwa siku na mwaka usiojulikana ilikuwa ukombozi wa Libya na watu wake. Huyu bwana alizaliwa katika kabila lisilojua kusoma na kuandika hadi kushindwa kurekodi kumbukumbu za kuzaliwa kwake. La msingi ni Gadaffi alizaliwa kuwatia adabu wazungu. Alivyoanza kujua mema na mabaya, alipelekwa shule kule Fezzan. Alitembea kilomita 20 kufika shule. Enzi hizo hakuna daladala, ingawa alitembea juu ya ardhi yenye utajiri na uwezo wa kumweza kumnunulia ndege. Ilibidi aishi msikitini siku za shule na weekend alirudi nyumbani kuchunga mbuzi na kondoo. Zamani watoto wakitoka shule walichunga mbuzi. Siku hizi wanachunga remote ya televisheni. Matokeo yake ni binti anaolewa ajui hata kusonga ugali, lakini anamkomalia mumewe wapike na kuosha vyombo kwa zamu. Eti haki sawa. Haki sawa bongo? Wenzako wanasaidia waume wao kusaka pesa, wewe unang'ang'ana kumwadhibu mumeo. Wewe endelea tu. Shuleni Gadaffi alikuwa kichwa kama kawaida ya watoto majinius. Mwaka wa 1961 aliendesha maandamano ya kupinga kuondoka kwa Syria kwa Umoja wa Waarabu iliyoanzishwa na Gamal Nasser. Gadaffi akatimuliwa shuleni. Gadaffi alimkubali sana Rais Gamal Nasser kwa sababu ya itikadi zake za kimapinduzi. Gamal ndiye yule mwanzishi wa yale ya mapinduzi yaliyomtimua Mfalme Faruk mamlakani. Alisoma sana kitabu chake cha falsafa ya mapinduzi. Kitabu hicho kilieleza hatua za kufanikisha mapinduzi. Na kweli Gadaffi akapindua nchi. Hapo ndio nikakubaliana na ule semi wa you are what you read. Gadaffi akiwa Misrata, watu walimshawishi ajiunge na vyama vya kisiasa. Akakataa kwa sababu aliamini vyama vya siasa husababisha utengano, wakati yeye aliamini umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwetu ukijua kuropoka tu, unajiunga na siasa na kusema wazee wamekutuma ugombee. Matokeo yake ni wanasiasa wanaopigana hadharani mbele ya watu. It's a shame on them. Gadaffi pamoja na utukutu wake wote kichwani bwana, alipita mtihani na kuitwa chuo kikuu cha Libya Benghazi kusomea masomo ya historia, lakini akapiga chini na kujiunga na jeshi. Alisema historia ilimpotezea muda. Aliamini kuwa kwa mtoto wa mchunga mbuzi kama yeye ni jeshi tu ndiye angechomokea. Uzuri wa jeshi, kama una nguvu nyingi na akili utachomokea, lakini kama una nguvu nyingi na akili nusu, sikushauri kwenda huko. Maana jeshi la sahii imechanuka bwana.
Wale afande Kiprono waliopiga kwata mpaka ardhi kupasuka hawapo tena. Akiwa jeshini, Gaddafi aligoma kujifunza Kiingereza kwa sababu kilifundishwa na wazungu waliozingua mafuta yao. Yaani, Gaddafi alimkataa shetani na mambo yake yote. Wakati yeye aliona Kiingereza udhalilishaji, sisi tunakiona Kiingereza kama prestige vile. Yaani kabla hujagonga maneno ya mawili matatu ya Kiingereza tutajuaje kama umesoma mpaka na umba wako? Matokeo, watoto wanaongea na kula kama katuni. Chuki ya Gaddafi ilianza tangu Umoja wa Mataifa kuanzisha taifa la Israel kwenye ardhi ya Waarabu na kuleta vita kati ya Israel na Palestine. Mwaka wa 1966 Gaddafi alienda Uingereza kuongeza masomo yake ya kijeshi. Alipiga pamba na kuwa kituko mitaa ya London kwa vazi lake la kitamaduni la Afrika. Huyu bwana aliipenda Afrika kwa dhati, wakati wengi wetu tunauchukia Afrika sana. Ingekuwa inawezekana kuumbwa upya, bila shaka tungechagua kuwa wazungu. Siku hizi fasheni ni wigi kichwani, tena ya fedha nyingi, wakati hata mlo ujao hatujui tutatoka wapi. Mzungu bandia, na hilo ndilo muhimu kuliko chakula. Mzungu bandia au mzungu kichaa? Leo nafunguka povu ruksa. Gaddafi hakuwa na hizo mambo. Alitoka Ulaya ameiva kama mcharo. Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 1959 akampindua Mfalme Idris akiwa taki kula bata. Katika hayo mapinduzi hakumwaga hata damu ya mende. Wazalendo tukaiita White Revolution, yeye akaiita Jerusalem Revolution. Wale wababe wa dunia, yani Ufaransa, Uingereza, Uturuki, Urusi na Marekani wakatuma salamu za pongezi kwa Gaddafi. Gaddafi akawaambia, kuendeni huko na salamu zenyu. Kwanza ondoeni ngome zenyu za kivita kwenye ardhi yetu takatifu kabla sijawatafuna tafuna. Mahusiano gani ya mwenye mali kula nyasi na mgeni kula mkate na siagi? Waingereza wakaondoka Machi, Marekani Juni mwaka uliofuata, na akatimua Waitaliano walioishi Libya utadhani kwao, alafu akabonga na waziri mkuu wa visiwa vya Malta kuzuia majeshi ya NATO kutumia kama base ya jeshi. Kama kawaida, wana mapinduzi wanapokamata nchi huja na marufuku za kutosha. Alipiga marufuku maandamano, marufuku vyama vya siasa, marufuku vyama vya wafanyikazi na vyombo vya habari pia, marufuku unyanyasaji ya wanawake, marufuku ukabila, marufuku kutumia lugha tofauti na Kiarabu, marufuku mtu kumiliki nyumba zaidi ya moja, marufuku kupandisha kodi ya nyumba na akaamuru yapunguzwe kwa 30%, marufuku makanisa nchini, marufuku bar na night clubs, marufuku kutembea nusu uchi, marufuku kupandisha bei za vitu ovyo ovyo kama baa za siku hizi siku ya live band. Baada ya hizo marufuku, akaingia kujenga uchumi wa nchi uliovurugwa na Mfalme Idris. Akayabania kampuni ya mchimbaji mafuta kuipa serikali ya Libya 51% ya shares zao ama wahame Libya. Ndani ya mwaka mmoja tu akakusanya kodi dola bilioni 1. Kijana mdogo chini ya miaka 30 anajenga nchi, wakati wewe hapo unang'ang'ana kuzaa panyarodi bwana. Akasema, tulieni enyi kizazi kilichoishi ndani ya umaskini wa kunuka wakati mna utajiri wa kutupa. Mbona mtaona mengi? Nyie kaeni tu mkawa kula tu, maana mmeliwa mno. Mwaka wa 1970 akaanzisha sera za kuitaifisha kampuni za mafuta. Alianza na British Petroleum na kuwalazimisha waipe serikali ya Libya 51% ya hisia zao. Hii ilipelekea kuwa kwa pato la mwaka kutoka bilioni 3.5 hadi bilioni 20.
Wastani la pato la wananchi kwa mwaka uliopita ulipaa mpaka dola 8,000. Wakaupiga bao hadi nchi zilizoendelea. Akapandisha mishahara kwa 200%. Wafanyikazi wakasema huyu ndio mwanaume wa shoka. Si kutuletea habari za uchumi kuwa magazetini, halafu kelele nyingi bila utekelezaji. Wananchi wote milioni 3 wakaanza kuishi kama binadamu. Nyumba bure, masomo bure, matibabu bure, umeme na maji bure kabisa. Mahari kwa waliotaka kuoa walipatiwa na serikali na kupewa milioni kadhaa za kuanzia maisha. Wahuni wakapungua sana mjini. Wanawake walivuna heshima inayostahili. Wanawake waliojifungua walidaka milioni 10 ya kutunzia watoto. Babu kubwa alitoa mikopo bila riba na habari za watu kufa kwa madeni yakaisha kabisa. Ukiagiza gari, serikali ililipa 50%. Kuendesha mkebe labda upende mwenyewe. Maisha Libya ikawa raha mustarehe sana. Walibya wakamuita Masiha, wazungu wakamuita Mad Dog. Unaona uchanganyiko huo? Kwa wingi wa pesa na mafuta, Walibya walifanya mema na mabaya. Kama huna pesa, hata dhambi huwezi kutenda. Gaddafi hakutumia pesa kuiba wake za watu. Aliitumia kubadilisha jangwa kuwa msitu, watu wakalima. Aliwalipa waliomaliza vyuo vikuu hadi walipopata kazi za maana. Gaddafi alikuwa mtu mwema, hakula peke yake. Naamini huko peponi kapumzika vyema inshallah. Katika utawala wake aliwainua wanawake kutoka mtaani mpaka Ikulu, ndio walimlinda. Aliwaita Amazon Bodyguards. Gaddafi alitekeleza sera ya mtu ni afya kwa vitendo. Aliongeza idadi ya madaktari kutoka 700 hadi 4,000. Alijenga hospitali tena zenye dawa, si eti unatumwa ukanunue dawa. Waliopewa rufaa ya ng'ambo aligharamia. Umaskini unatubagua kutoka kuzaliwa mpaka kufa. Maskini akienda hospitalini anapimwa minyoo alafu anaambiwa aongeze lishe, hasa nyama nyama hivi. Tajiri akienda hospitalini anapimwa presha alafu anaambiwa apunguze nyama. Katika mambo ya kimsingi, Gaddafi alikuwa ni dikteta. Ni kama wale madingi wa zamani. Mtoto ukizingua unapigwa bakora za nguvu on the spot. Lakini tukafuata maagizo yao na leo tunajilisha. Gonga cheers kama baba yako alikuwa dikteta na leo unakula kwako. Ulipojipendekeza kwa wazungu, Gaddafi alikuchapa, na pale ulipowapinga alikuunga mkono. Je, wajua kwamba Mandela aliitwa gaidi? Ni kwa sababu ANC yake ilifadhiliwa na Gaddafi. Wamarekani walimkashifu sana kwa kumtembelea gaidi. Unajua Mandela aliwajibuje? How can you have the arrogance to dictate who our friends should be? Hawa wazee na wakubali mpaka naumwa. Hebu Mandela na Gaddafi itisheni mzinga huko mbinguni kwa bili yangu. Kusema ukweli, Gaddafi alitisha kama njaa ya masika, wakati ugali bila mboga ni mtambala. Njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Amin. Waarabu walimshinda tabia Gaddafi, akatamani kuwagawa bure. Mwaka wa 1998 alisema, I have no more time talking to Arabs. I am turning back to realism. The Arab world is finished. Africa is paradise. Kamanda akaleta akili zake kubwa Afrika. Wale wahenga mtakumbuka ilivyokuwa ghali kupiga simu Afrika. Dakika moja tu pesa zimeliwa. Yote hii ni kwa sababu Afrika hatukuwa na satellite yetu. Tulitumia ya wazungu ambayo bili yake ilikuwa milioni 500 kwa mwaka. Cha kushangaza ni kuwa satellite moja ilikuwa milioni 400 tu, lakini Afrika ilitushinda kwa sababu hatukuwa na sauti moja. Tulingojea tupewe sadaka.
Gadaffi akasema Afrika itakombolewa na sisi wenyewe. Akaweka dola milioni 500 mezani. African Development Bank ikaweka dola milioni 50 mezani na West African Development Bank ikaweka dola milioni 27. Na Disemba mwaka wa 2007 Afrika ikapata satellite yake. Wazungu wakaumia kupoteza milioni 500. Waafrika tukashangilia kuokoa hiyo fedha. Hii ndio inaitwa kufa kufaana. Alipoweka mawasiliano sawa, akaelekeza akili zake kubwa kwenye kitengo cha fedha. Lakini Obama akamtafuna kabla hajamaliza miradi hiyo. Ili Afrika iweze kufanikiwa, ni lazima tummalize Kora. Wakati Wayahudi walikuwa wanatoka Israel kutoka Misri, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kora, alipinga safari ya Musa. Yamkini kama Mungu hangeingilia kati ya na kumwangamiza Kora na kundi lake, Wayahudi hawangefika Israel mpaka wa leo. Hebu fikiria, eti kutoka Misri hadi Israel walitumia miaka 40. E bwana. Siku zilivyozidi kwenda, Gadaffi akaanza kukosa mvuto na ndani na nje ya nchi. Eti alitapanya pesa za nchi ovyo. Tatizo wa Libya hawakumuelewa. Hawakumuelewa kuwa Libya haingeweza kuwa huru kama Afrika yote haikuwa huru. Mwaka wa 1977 wanafunzi na wanajeshi waliendesha mgomo wa kupinga utawala wa Gadaffi, akawaua. Mwaka 1978 mahusiano kati ya Libya na Lebanon yakavunjika kwa sababu Iman Musa al-Sadri alipotelea Libya. Mwaka wa 1979 Marekani ikaiweka Libya katika orodha ya nchi inayounga mkono ugaidi duniani. Mwaka wa 1980 ikawekea Libya vikwazo vya kiuchumi. Mwaka wa 1984 Marekani ikashambulia makazi ya rais ya Libya na kumuua mtoto wa Gadaffi. Mahusiano kati ya Uingereza ikavunjika baada ya askari wake kuuawa nje ya ubalozi wa Libya. Mwaka wa 1989 Marekani ikaendesha Operation El Dorado Canyon ili kumwahi, lakini wakamuua hana tu. Mwaka wa 1987 Libya ikaingia kwenye vita na Chad na kumpoteza askari. Uchumi wa Libya ikaanza kudorora. Wananchi wakaanza kugoma, hawamtaki tena Gadaffi. Akawaambia, wanawadanganya mniue, lakini mtajuta. Gadaffi umri zimeenda, uchumi umedorora, kila mtu anampiga mawe, hadi wale aliwalisha na kusaza. Wazungu wanamuita mad dog, watu wake wanamuita dikteta. Hawamtaki tena Gadaffi. Ndugu zake Waarabu ndio hataki kuwasikia tangu alipotangaza kuachana nao. Sasa siku niliposhangaa kwamba Gadaffi alikuwa kichwa ni ile siku ya tukio alipotokea kukemea ugaidi. Ni yeye aliyotoa arabii ya kwanza ya kumkamata Osama bin Laden. Mwaka wa 2003 Saddam Hussein aliponyongwa tu, Gadaffi alibadili mchezo wake na kula na wazungu. Alikuwa hataki wamuue kabla amalize miradi yake mikubwa Afrika. Aliwajibika kwa lile tukio la Lockerbie kule Scotland na kulipa wahanga wa ajali hiyo. Uingereza ikamuondolea vikwazo. Mwaka wa 2006 Marekani ikamuondolea vikwazo. Mwaka wa 2009 Gadaffi akatembelea Marekani kwa mara ya kwanza na kuhutubia Umoja wa Mataifa. Mwaka wa 2010 European Union ilimpatia Libya zaidi ya dola milioni 50 kuzuia wakimbizi kuenda Ulaya. Ndoto yake ilikuwa kuona USA nyingine ikizaliwa Afrika. Walimuua mwaka ule ambao alipanga kufungua African Monetary Fund kule Yaounde. Alafu wazungu walivyowashenzi waliwatumia wa Libya kumuua rais wao. Wao walichokifanya ni kumbatiza tu Gadaffi jina mbaya. Bas. Wajua ukitaka kumua mbwa wako, mbatize tu jina mbaya na kila mtu atamshughulikia.
Gadaffi akapoteza mvuto ndani na nje ya nchi. Wananchi wakaanza kuandamana kwa mgongo wa demokrasia wasioijua. Oktoba 20 mwaka wa 2011, Gadaffi akauawa na kuzikwa kusikojulikana ili kuzuia kaburi lake lisiwe mahala pa ibada. Libya ikapata demokrasia ya mashoga kujifanya kama Sodoma na Gomora, na demokrasia ya mwenye nguvu mpishi, mnyonge afie mbali. Kosa alilofanya Gadaffi ni kutowaacha Gadaffi wengine ili kuendeleza kazi yake. Wajua hapa Afrika, kiongozi akiondoka, mrithi wake anaanza tena. Ni kama nchi ilikuwa inaongozwa na sungura. Ni yale yale, ni kama tu wadada wa saluni, yaani wale wale waliokusuka. Utasikia wakisema wala hata hajapendeza, wig kama kofia la askofu. Asanteni kwa kunisikiliza. Inshallah.